Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Zayoma Online TV, tunapenda kukuletea somo nyeti kabisa kwa wakati huu kutoka kwa mwinjilisti Gilia Masunga. Mahali ulipoketi ni kualike tuweze kujumuika kwa pamoja. Ni mambo ya kipekee ambayo yanaufunua ulimwengu wa sasa. Kwa hiyo usikae mbali, twende hadi mwisho upate kitu ambacho kitakusaidia katika maisha yako. Naam, mwinjilisti Gilia Masunga, umejiandaa kuwaletea watumishi wa Bwana neno la Mungu, na umewaandalia nini katika siku ya leo?
Na napenda kuwakaribisha kwa masaa haya wasikilizaji wote na watazamaji mahala mlipo. Tunahitaji tujifunze kwa siku ya leo. Somo linasema kukoma kwa lugha za asili, ndiyo somo letu la leo,
Naam, mpendwa mtazamaji, kama ulivyosikiliza kichwa cha somo kinavutia kwa kweli, kukoma kwa lugha za asili katika ulimwengu huu.
asili.
Naam, moja kwa moja namleta kwenu mwinjilisti Gilia Masunga kwa hilo somo nyeti kabisa. Karibuni sana.
Asante sana mtangazaji. Napenda kuwakaribisha katika somo hili jioni ya leo, kukoma kwa lugha za asili. Kuna swali ambalo limechanganya watu wengi sana, limeulizwa miaka ya nyuma. Nakumbuka mwaka 1975 swali wakauliza wazee, kwa nini lugha za asili zimekoma? Swali hilo mpaka sasa halijapata ufumbuzi, lakini tunaposoma Biblia swali hilo lajibiwa na Biblia. Karibu sana tunapokwenda kujifunza katika somo hilo jioni ya leo. Fumba macho popote pale ulipo. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru kutuweka hapa duniani kwa ajili ya kujifunza Biblia. Tunahitaji kujifunza somo ambalo liko mbele yetu. Somo linasema kukoma kwa lugha za asili. Mungu Yesu tufundishe. Roho Mtakatifu, karibu sasa. Tuomba kwa jina lako Yesu Kristo, amena. Kamata Biblia yako mahala ulipo. Kukoma kwa lugha za asili. Lugha ni nini? Lugha ni mawasiliano, ni maneno yatamkwayo kwa ajili ya mawasiliano. Hata Mungu huwasiliana na wanadamu kwa lugha. Ukiniuliza Mungu ni kabila gani? Mungu ni wa lugha zote. Bwana asifiwe.
Amina.
Unabii ni utabiri wa mambo yajayo mbele yetu. Unabii au utabiri wa Biblia ni muhimu, maana ni utambulisho wetu wa utume wa kanisa la Mungu. Hutoa ushahidi wa ndani na nje, huthibitisha usahihi wa neno la Mungu. Msomaji, twende nami katika kitabu cha Yohana sura ya 13. Kitabu cha Yohana sura ya 13, na kama umefikapo twende pamoja nami mstari wa 19.
Nasoma katika jina la Yesu.
Soma kama ilivyoandikwa.
Tangu sasa nawaambia kabla hayajatukia, ili atakapotukia mpate kuamini ya kuwa mimi ndiye.
Ili atakapotukia, ili mupate kuamini mimi ndiye. Bwana asifiwe.
Amina.
Nenda ile sura ya 14 mstari wa 29. Soma kama ilivyoandikwa.
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Soma rafiki.
Na sasa nimewaambia kabla haijatokea, kusudi litakapotokea mpate kuamini.
Ndiyo, ndiyo, ndivyo ilivyoandikwa. Hebu rudia tena.
Anasema, na sasa nawaambia kabla haijatokea,
Anasema kabla haijatukia hayo, kusudi itakavyotukia, ili mpate kuamini mimi ndiye.
kusudi litakapotokea mpate kuamini. Mpate kuamini.
Biblia ina vitabu 66. Waandishi wote Mungu aliwajalia. Agano la Kale, manabii waliandika unabii wa Masihi mara 65. Agano Jipya, wale waandishi wake Mungu aliwavuvia wakaandika marejeo ya Masihi mara ya pili duniani.
Tunahitaji kuangalia sehemu ambayo Paulo aliandika lugha zitakoma. Twende pamoja nami katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Korinto, waraka wa kwanza wa Korinto ile sura ya 13, ukisoma ule mstari wa kwanza mpaka 8, hapo ndipo tutasimama na kucheza vizuri. Bwana asifiwe.
Amina.
Katika mstari wa kwanza unasomeka hivyo: nje na ndani,
Anasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika,
mimi na wewe, ijapokuwa tunasema lugha za malaika,
kama sina upendo,
kama hatutakuwa na upendo ndani yetu.
nimekuwa shaba iliyo na utupu uvumao.
Ndivyo ilivyoandikwa. Mstari wa pili,
Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote,
hey, kuelewa siri zote za Mungu,
nijapokuwa na imani timilifu
ijapokuwa na imani timilifu
kiasi cha kuweza kuhamisha milima,
hata kiasi cha kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi ndani yangu.
kama sina upendo, si kitu mimi. Mstari wa 3, tena nikitoa mali zangu zote
Mstari wa tatu nasomeka, hata kama nikitoa mali nyingi kuwalisha maskini, hata kujitoa mwili wangu, lakini kama sina upendo ndani ya maisha yangu haifai kitu.
kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, haifaidi kitu.
Mstari wa 4, pendo huvumilia, hufadhili.
Upendo huvumilia, ufadhili, upendo uhusudu,
Upendo huhusudu,
au upendo hautakabari,
upendo hautakabali.
haujivuni,
Hakuna kujivuna upendo, hakuna kuwa na, haukosi kuwa na adabu upendo, hakuna kutafuta mambo yake mwenyewe upendo, hakuna cha uchungu upendo,
haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu,
hauhesabu mabaya. Ndivyo ilivyoandikwa. Mstari wa 5, twende sasa.
bali hufurahi pamoja na kweli, huvumilia vyote, huamini vyote, hutumaini yote, tumaini yote,
Ah, huvumilia pendo, upendo huamini pendo, huamini vyote upendo, hutumaini yote upendo, hustamili yote upendo.
hustahimili yote. Mstari wa 8, upendo haupungui neno wakati wowote, bali ikiwepo unabii itabatilika, zikiwepo lugha zitakoma, yakiwepo maarifa yatabatilika.
Hakuna kupungua. Hey! Hey! Ndiyo. Mstari wa 8, kama nilivyokuahidi, tunahitaji tucheze hapo. Katika mstari wa 8 yako mambo 4, kuna vipengele 4. Moja, mpango.
Mwana wake wa pekee. Wapenzi, ninawasihi tupendane,
Vipengele 4.
Na nitavisoma.
Kipengele cha kwanza,
Upendo haupungui neno wakati wowote,
pendo upungui neno wakati wowote.
bali ikiwepo unabii utabatilika, zikiwepo lugha zitakoma, yakiwepo maarifa yatabatilika.
Hey! Ndiyo, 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 ndiyo. Sawa, twende katika huo mstari wa 8 tucheze. Moja, upendo haupungui, akiwa na maana upendo haukomi. Unabii una mwisho, lakini upendo hakuna mwisho. Ama hapo. La pili ni hili hapa, bali ukiwapo unabii hubadilika. Sikia, ukiwapo unabii hubadilika. Ngoja nisome sehemu nyingine katika Matukio Siku za Mwisho, kitabu cha Matukio Siku za Mwisho, ile sura ya 22.
Ilete baraka Haki yako yetu, Upendo na
Nahitaji kusoma
undugu
paragrafu chache tu, nasoma kama ilivyoandikwa.
kisasi. Tunapigana, tufunze upendo
Njaa zitaongezeka, magonjwa ya mlipuko yatafagilia bali maisha ya watu wengi.
Wewe ni nguvu Haki yako iwe ni nguvu yetu, uwe faraja yetu hata
Sikia, njaa, ukiwa na njaa kwako, wengine hawana.
Upendo na amani tujazie, uzidi uhasama
Magonjwa, inawezekana hili gonjwa maeneo mengine linafagilia maelfu ya watu, lakini maeneo mengine rafiki haitafikia hivyo. Ndivyo unabii ulivyo. Hame hapo. Kipengele hiki hapa cha tatu, yakiwepo maarifa yatabadilika.
Sikia, katika kukua kwangu nilikuta majembe ya mkono kwa kulima kwa mkono yakiwa yana ncha, lakini leo hii kuna jembe la kulimia kwa mkono inaitwa Fatuma. Maarifa kuongezeka. Jembe la zamani halikuwa hili, hili ni jipya, Fatuma. Ushahidi wa lugha kubadilika, ushahidi wa lugha kukoma. Moja, nitajie neno baskeli kwa lugha yenu ya zamani ya asili, na mimi nitataja ya kwangu. Wasukuma, Mpilia, taja na ya kwako tusikie. Mwanamke misi ambaye si mwembamba, si munene, si mweupe sana, kwa lugha ya leo ya Kiswahili ni misi. Je, kwa lugha ya zamani ya asili taja. Kwetu basali.
Ikiwa tuna upendo tu
Mwanamke aliyesuka nywele, maana kusuka nywele ni Kiswahili, taja lugha ya asili. Kwetu bosuke. Taja dereva kwa lugha ya asili. Taja dereva kwa lugha ya asili, maana dereva ni neno lililochanganya mambo mawili. Dereva ni Kiswahili mara Kizungu. Je, lugha ya zamani kwetu peja, kutegua kitendawili, taja kwa Kiswahili. Kwetu kosumbola, kwa Kijita okugajula, unaifahamu hiyo? Taja suruali kwa lugha ya kale, maana si zilikuwepo, si zilikuja kwa lugha ya zamani, kwa Kisukuma kanyanyula, taja na ya kwako tusikie. Kutoroka, maana hata zamani walitoroka, waliitwaje? Kunyenyeka kwetu, taja na wewe ya kwako tukusikie ya zamani. Kipande cha ngozi, mbwela, taja na ya kwako. Taja yako ambayo unaijua. Uwanja wa nyumbani, hii nyumba na hii nyumba panaitwaje kwa lugha ya zamani? Gwarugwa. Maandishi je? Maana maandishi ni Kiswahili, taja kwa lugha ya asili. Bolele. Dirisha je? Dirisha liliitwaje? Maana sizikuwepo nyumba. Dirisha kwa lugha ya asili. Nhengeji. Tafasiri ya Biblia, maana inawezekana wewe ni mwalimu wa Biblia. Twende katika kitabu cha Hesabu sura ya 4. Sehemu hiyo maelezo ya hapo ni Musa anapewa majukumu kutengeneza vyombo, hasa nyenzo, hasa matirio ya kufunika patakatifu, likiwemo na sanduku la Bwana. Soma mstari wa 6, tuulizane maswali.
Anasema, kisha atatia juu yake ngozi ya pomboo za kufunikia na kutandikia juu yake nguo ya rangi ya samawi tupu.
Imeandikwa na kuuliza swali, pombo ni nini? Lugha ya asili nitataja mimi. Pombo negele. Utauliza huyu hivi, huyo negele ni mnyama gani? Ni yule mnyama unayemfahamu, anakula asali sana na kuku sana, ana manyoya mengi. Kwa lugha ya huko wanasema ichone. Taja lugha ya asili ambayo huyo mnyama kwako, je, alikuwa anaitwaje? Katika kitabu cha Zaburi 150 mstari wa 5 unasomekaje?
Zaburi 150 mstari wa 5 anasema hivi: Msifuni kwa matoazi yaliayo.
Soma. Msifuni Mungu kwa matoazi yaliyayo sana.
Msifuni kwa matoazi yavumayo sana.
Msifuni kwa matoazi. Swali, matoazi ni nini? Taja kwa lugha yako ya asili. Mimi nataja gesenza. Kwa lugha nyingine chuma. Chuma ni Kiswahili. Rafiki, Mungu ni Mungu wa lugha. Mungu ni Mungu anatambua lugha. Ushahidi upo katika kitabu cha Ufunuo sura ya 7. Yohana alionyeshwa lugha na jamaa lukuku katika mstari ule, mstari wa 6 unasomeka hivi rafiki. Mstari wa 6 unasomeka hivi,
Inasema
imeandikwa
kabila ya Asheri 12,000.
mstari, nenda mstari wa 9.
Wa 9. Baada ya hayo nikaona na tazama
Baada ya hayo nikaona mkutano mkubwa sana
mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu,
ambao hapana mtu kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha wamesimama.
watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo, wamevikwa mavazi meupe.
Bwana sifiwe. Mungu wa kabila zote.
Amina.
Watu wamekataa kabila zao na majina yao, wanaitwa majina ya kizungu. Labda tuione Biblia katika kitabu cha Samueli wa pili 23 ule mstari wa 9, jina linalotajwa hapo ni la asili. Labda tuulizane, je, huyo ni mzungu?
23 mstari wa 2
Mstari wa 9, mstari wa 9 imeandikwa
anasema imeandikwa, na baada yake kulikuwa na Eleazari
kulikuwa na Eliazari
mwana wa
mwana wa Dodai.
Dodai Muhoz.
Usome mstari wa 9.
Ndiyo, narudia kwa kusoma. Na baada yake kulikuwa na Eleazari mwana wa Dodai Mwahohi,
Ndiyo, ndiyo, Mwahohi. Jina alikuwa naitwa Mwahohi.
mmojawapo Mwahohi.
Na kuuliza Mwahohi ni mzungu? Mzungu gani Mwahohi? Mungu anatambua majina, kabila, lugha, jamaa. Bwana asifiwe. Lugha mpya. Wasukuma hawakukosea kuita mchele, maana walitafuta wali haukuwa na jina, ikawa ukiwa shambani mchele, umetwangwa mchele, umepigwa mchele. Na shangaa leo hawatamki mchele, sijui wamesahau wapi. Sisema mchele. Ugali leo utatafutiwa jina, hawasemi ugali, lakini mzungu ameenda Ulaya akijua ugali ni ugali. Leo naposikia mitaani imekuwa nimekula dongo mwanangu, dongo mwanangu. Dongo ni lugha gani? Wasichana leo wamepewa jina jipya ambalo hata waliotunga Kiswahili nao wanachanganyikiwa. Demu. Demu ni lugha gani? Mungu ni Mungu wa lugha. Sikia hii ya mwisho mwisho. Tunapokwenda katika ulimwengu huu, angalia kila kona, hasa Afrika, shule nyingi zimejengwa za watoto wetu wanafundishwa lugha ngeni. Tunakokwenda, Kisukuma kitakosa, Kijita kitakosa, Kijaluo kitakosa, kila lugha itakosa. Itakuwa ni okay, kama hujui keni, basi watakuacha kwenye mataa. Lakini Mungu ni Mungu wa lugha. Bwana asifiwe.
Amina.
Tutaonana tena Mungu akipenda.
Usisahau kusubscribe channel yetu kutoka hapa Zayoma Online TV.
Ya waumini, wapi upendo, upendo ule wa kwanza? Kwa nini sasa tuwe na utengano ikiwa tumeokolewa kwa neema?
Ketije pamoja na Mungu aliyemtoa mwana wake wa pekee. Wapenzi, ninawasihi tupendane, ikiwa tu watoto wa